Mwenyezi Mungu amekubariki. Kwa nini kuona wivu? Tutatazama maandiko matakatifu kuhusu wafalme. Tutatazama kuhusu Daudi. Daudi alichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daudi alikuwa mfalme wa makabila 12 ya Israeli. Daudi, roho ya Mwenyezi Mungu ilikuwa na Daudi. Daudi alipendwa na Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa alimwabudu na kumsifu Mwenyezi Mungu kila mara. Daudi hata alipokosea, Mwenyezi Mungu alimwadhibu kama vile mzazi huadhibu mtoto wake na kisha anaendelea kumbariki na kumuinua. Uzee wa Daudi ulipofika, Daudi aliondoka duniani kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anapenda Daudi sana. Alimpa mtoto wake Solomon kuwa mfalme wa makabila 12 ya Israeli. Mwenyezi Mungu alimpenda Solomon kwa kuwa Solomon alianza kwa maombi. Akaomba hekima, naye Mwenyezi Mungu hakumpa hekima peke yake, alimpa mpaka utajiri. Solomon akawa tajiri na anampenda Mwenyezi Mungu mpaka akamjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Hekalu kubwa, na akaomba kwa hiyo hekalu akisema kila mtu akisimama pale, awe wa hiyo nchi, awe mgeni, kile ataomba Mwenyezi Mungu asikie dua. Na ikawa ni hivyo. Lakini Solomon kwa kumalizia kwake hakumaliza vizuri. Kwa kuwa Solomon alioa wake wengi, au wake zake wakaanza kumfundisha kuabudu miungu ya kigeni, kuabudu sanamu. Solomon ule alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu kama babake Daudi, akabadilika na kuanza kuabudu vitu hazielewi. Hapo hapo Mwenyezi Mungu hakufurahia, lakini kwa kuwa alikuwa anampenda Daudi sana, hakuwanyang'anya ufalme wote, lakini aliwanyang'anya ufalme kiasi, akampa mfanyikazi mmoja wa Solomoni. Kuna mfanyikazi mmoja wa Solomoni alikuwa shujaa. Mwenyezi Mungu akaamua kumpa makabila 10 ya Israeli ayaongoze. Huyo mfanyikazi hakuwahi dhani anaweza kuwa mfalme, na yeye ni mfanyikazi, ni mtumwa wa Solomon. Hakujua kwamba anaweza kuja kuwa mfalme. Lakini sasa akaja akawa mfalme. Kwa kuwa kuna nabii alitumwa, wakakutana na huyo mfanyikazi mahali. Huyo nabii alikuwa amevaa manguo meupe, akatoa, akazikata vipande 12. Akamwambia, unaona vipande 10, utaongoza nchi, utaongoza makabila 10. Na ikawa ni hivyo. Lakini sasa yule mfanyikazi Yeroboamu, alikuwa anaitwa kitu kama hiyo, huyo mfalme hakutenda mema, alitenda mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuiga Solomon pale mbele, alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu. Hakuiga wakijenga hekalu, sababu alikuwa mtumishi pale pale. Yeye mwenyewe alishikwa na kawivu wakati aliona mtoto wa Solomon amekuwa mfalme. Alishikwa na kawivu, yeye amepewa makabila 10, akasema hao makabila 10 wa Israeli wanaweza enda kuabudu kule kule kwa ile kabila ya Yuda, wanaweza enda kuabudu kule. Akaona wanaweza enda kuabudu Yerusalemu, wanaweza enda kuabudu Mungu wa Yerusalemu. Akasikia vibaya, akaona atengeneze madhabahu za miungu za sanamu Waisraeli waabudu huko. Hiyo kitu hikumfurahisha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hata ule mfanyikazi hakuona ametolewa kwa ufanyikazi na akapewa ufalme. Hakuona hiyo. Aliona tu wivu na amebarikiwa zaidi, sababu wale Watoto wa Daudi walipatiwa kabila moja Yuda, na yeye alipatiwa Israeli yote aongoze makabila 10. Akaona wivu watu wasiende kuabudu Mungu wa kweli, akaonelea watu waabudu miungu ya kuchongwa ya sanamu. Haikumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitazame, Mungu ametubariki kiasi gani. Tusije tukaona wivu kwa kitu kidogo kile Mungu amepea watu wengine. Tujitazame, tuangalie Mungu ametubariki kiasi gani. Tusitake kitu ya mtu mwingine, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Alafu kile tumepewa na Mwenyezi Mungu tuangalie kimekuja na njia gani. Pengine tulikuwa wanyonge sana, Mwenyezi Mungu akaona unyonge yetu, Mwenyezi Mungu akaona kutumika kwetu na akatubariki. Sasa kama wewe ni mtumwa, Mungu amekubariki, amekuinua, kwa nini uone wivu? Uonee wivu yule alikuwa amekuajiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu tufanye vile inavyotakikana na tujue hakuna Mungu mwingine. Mungu ni wa Abraham, Isaac na Yakobo, na ndiye baba wa Yesu Kristo. Tuseme sifa ni kwake, sifa ni kwake. Mama Hana alipolia, ukasikia ukiwa mbinguni, ukambariki kwa wema wako, ukampa Nabii Samweli. Kweli wewe una huruma, kweli wewe una upendo, kweli wewe una baraka, kweli wewe uchunguziki. Amina, amina, amina.